Sikuwa naamini ati there is something like witchcraft. And even if it was there, I didn't believe that it can get me. How? I'm born again. Wakati nilianza kuoza, it began with my skin coming out, ikakuwa ni kama na peel. I remember for those months ilifika mahali the sense of sleeping it died. Kama vitu zilikuwa zinauliwa ndani ya mwili wangu slowly by slowly. So ikafika mahali nikaanza kutapika damu na nyama mbichi. And then huku chini kwangu kukaanza kufura. My private part, I remember it swelled. Na wakati iliswell, I could not wear a panty. I was walking my legs apart. Ikakuwa nakula siendi haja kubwa. Ile kitu inatoka kwangu ni damu na nyama mbichi. Nyama zenye unaona ni fresh.
Hello, a warm welcome to my testimony, or rather my story on TALES BY NELIMA. And before us is a woman of God, a woman of valor, Pastor Damarris. She has a very powerful testimony. My name is Edith Nelima. This is TALES BY NELIMA. If you are watching us for the first time, kindly make this your home. Karibu sana mchungaji.
Asante sana. Nashukuru sana. May God bless you. Yes, I am Pastor Damarris Cyprian, born again. Jesus Christ is Lord. And allow me to say thank you, woman of God, and for allowing me to share my testimony in this platform today. I'm very much grateful. May God bless you. Nianze kwa kusema ya kwamba leo nataka kuzungumza kuhusu ushuhuda na nimeuzungumza kwingine na ni vile Mungu aliniponya. I'm not here to expose anyone or to make anyone feel guilty, but I'm here to just tell people that there is God who heals and still there is witchcraft. Kuna watu husema hakuna witchcraft. Hata mimi mwenyewe I used to say there is no witchcraft na siwezi nikaguswa na uchawi ama chochote kikanifanyikia till God healed me, till I found myself in a situation that needed faith and God. Yes. Kwa hivyo nashukuru sana. Napatikana hapa Kasarani Hunters. Kanisa ni Grace of Christ Restoration Church. Yeah.
Well, maybe before we move in or we dive in to your story, where do you come from? Damarris Cyprian. Hilo ni jina ambalo tuambie kwanza unatoka wapi?
Okay. Damarris Cyprian, nimechanganyika kidogo, but let me say this, I'm a Kamba, lakini kuzaliwa na kulewa, nimezaliwa nikalelewa hapa Kiambu, Ruiru, to be specific Ruiru, mashambani mahali palikuwa panaitwa Tasia Estate. It was a coffee farm plantation. Hapo ndio nimelelewa. Kwa hivyo nimezaliwa nikalelewa mahali metropolitan, but the origin of my parents, it's Kitui. So I come from Kitui. And Damarris Cyprian, you've asked why Damarris Cyprian. Cyprian is my husband. I'm married in Busia, a Butler. Yes.
Wow. Kambas in Luhya land. That's amazing. I love the combination.
Okay, thank you.
Now, Damarris, welcome to TALES BY NELIMA. Please take us through your story or your testimony.
Okay, thank you. It was in the year 2014, and I remember very well. It began in the middle of the year, maybe kuanza July hapo, something that began like a normal thing. It began just like a normal sickness. Nikakuwa naumwa na mwili, nikienda hospitali napimwa, naambiwa. I remember the first time nikiambiwa sijui mara uko na pressure, sijui ingine waliita hemoglobin, I can't recall, but in that process ikakuwa vile naenda hosi, ile kitu nimepimwa leo nikaambiwa nikienda kesho sio ile kitu nitaambiwa. Na vile ninakunywa dawa ndio inawase. Vile nazidi kukunywa madawa ndio inawase, nikikunywa madawa ndio inawase. So Nikaanza nikienda kwa washroom nikakuwa natoa damu. Haja ndogo ikakuwa ya kwamba naenda damu. So nikakuwa natembea mahospitali, nilipelekwa hospitali mingi sana sana sana. Remember by July, August kwa nimetembea mahospitali mengi and in every hospital I went ulikuwa unapata huyu anasema hivi, huyu, so nilikuwa natibiwa ni kama vitu havieleweki. Saa zingine unafanyiwa vipimo zote zinatoka negative, hakuna kitu kinapatikana. So it got to a point nikakuwa vile naendelea kuumwa, siwezi tena nikatembea nikajifanyia mambo. Na ukielezea madaktari wanasema sijawahi sikia mtu anaumwa na mwili yote, kwa sababu ukiulizwa, wakati unaelezea daktari, ukimwambia naumwa na kichwa, kifua kinakushika, miguu, mgongo ama kwingine. So ikakuwa ni it was very difficult. It was a very difficult time na hatukuwa na kitu ama jambo la kufanya ila kuzidi kuomba na nini. So tukiwa I'm using we because it was my husband and I.
Oh, it happened when you were married, eh?
Yeah, it happened when 2014 I was married.
Oh, okay.
In fact, I had my firstborn child. Yeah, so I think I didn't say that I'm a mother. I'm a mother to two and many others. So tukiwa tunaendelea kutafuta usaidizi nini nini, kukakuwa kuna watu wanakuja wananiangalia, wanaona hiyo hali it won't, wengine wanapoteza matumaini. Kukakuwa kuna rumors huku na kule hivi, lakini after some time we got some preachers. Kuna hata wale wenye Mungu mwenyewe aliwatuma. Mungu anaweza kukutumania ukiwa katika hali ngumu. I remember there is a woman, I usually say that that woman was used by God, but she didn't know. She just directed us to a certain church of which her motive was good. Lakini when we went there, I think that that man was a con according to me. But apart from him being a con, God can use anyone. He is the one who was used by God hadi wakati ambapo nikapata msaada nikiwa kwake. Alikuwa akikaa anasema hii kitu naona ni kama kitu fulani inatokea, kitu fulani. And I remember hiyo wakati tukipatana na yeye nilikuwa nikilala naletewa visions. Unaletewa kama kikundi ya watu tu, labda unaletewa ni watu unawajua nini, kama wamekaa mahali wana kuongelelea or something. But sikuwa nashughulika sana kwa sababu by then, I don't want to lie. By then I did not believe in witchcraft. Nilikuwa naisikia, so it was like a myth ile yenye ulikuwa unaambiangwa sungura ilikuwa sungura sijui na fisi nini, something like that. So sikuwa naamini ati there is something like witchcraft. And even if it was there, I didn't believe that it can get me. How? I'm born again. Unaona? So tukiwa kwa yule mchungaji akakuwa anatoa some prophecies, some nini, na that man, despite of what happened between him and us, he was praying for me. And I stayed for him together with his wife. I won't mention their names. They are just around within here, within this locality, but wako the other side of Githurai. So wakakuwa wananiombea, wananipatia memory verse, but it got to a point kaanza kuoza. Wakati nilianza kuoza, it began with my skin coming out, ikakuwa ni kama na peel. So mikono ikakuwa nikikupatia mkono hivi, the moment umekutana nayo utaiondokea. Yeah, The moment utakutana na huo mkono, kama nikikutolea unajua hauoni, lakini wakati naenda kukupatia, either utanigusa hapa ama uniambie, "Hey, niko sawa," ama uniambie mikono yangu ni chafu, sitakusalimia. Of course you will have a reason of not shaking my hand with me, and I understand everyone that did that. Huwa siwachukulii kimakosa. Sasa wakati ilianza ikafika mahali nikaanza kunuka uvundo na nikaoza, my skin turned grey. I'll never forget. My skin turned grey. Na wakati ili turn grey ikakuwa ukigusa namna hii nyama ina peel, inatoka tu. Na I don't know how God worked miracle. I don't know how God worked miracle. Kwa sababu huo wakati nikiwa natoa, nikiwa nimeoza namna hiyo, tumbo limeturn grey, nilikuwa nimelia. Nilikuwa nimelia, machozi yameisha kwa mwili. Na nikiwa nimeturn grey namna hiyo, nilikuwa natoa maji. Kwa hivyo mahali nimelala ni maji. I'm shaking, nahisi baridi na ninachomwa na ile vapor. Have you ever opened a pot? Maybe you're cooking some githeri then or boiling some
That steam, huh?
Yeah, the steam, eh? That steam ilikuwa inanichoma usiku na mchana mahali nimelala. Na wakati ilikuwa inanichoma namna hiyo, vile inanichoma ndio natetemeka namna hii. Appetite ilikuwa very high na mdomo, lakini mahali niko ni kusaidiwa nasaidiwa. I remember for those months ilifika mahali the sense of sleeping, it died. It died completely. Ikakuwa I did not know the difference between night and day. What would tell me that it is night ni kuona watu wakizima mataa. Lakini hata wakizima siwezi. Siwezi nikalala. I can say for 3 good months and some days sikuwahi ona usingizi mimi. Sikuwahi jua tofauti ya mchana na usiku. So kama wewe huwa unahisi kulala, shukuru Mungu. That thing can, I experienced it, can die. So ni kama vitu zilikuwa zinauliwa ndani ya mwili wangu slowly by slowly. Na wakati nilipoteza sense of sleeping, but before the sense of sleeping got lost, I remember when I got sick, sikuwa naenda haja kubwa. The only thing could happen to me ni kutoa mucus. Nikisikia kwenda haja kubwa, nikienda msalani pale nitakaa zaidi ya masaa 2. Na kwa yale masaa 2 ama zaidi, kitu itatoka hapo ni mucus. So instead of producing mucus with my nose, you can just fill the gap mahali nilikuwa na produce nayo. So ikafika mahali nikaanza kutapika damu na nyama mbichi. Unaona vile ukienda kwa butchery ukikatakatiwa nyama? Yes. And then huku chini kwangu kukaanza kufura. My private part, I remember it swelled. Na wakati iliswell, I could not wear a panty. I was walking my legs apart. For all those months I didn't wear a pant. Na wakati nataka kutembea, tuseme nataka kujisukuma nifike mahali ama labda niote jua or something, I could only walk my legs when are apart. Na ikakuwa nakula siendi haja kubwa. Ile kitu inatoka kwangu ni damu na nyama mbichi. Nyama zenye unaona ni fresh na zimekatakatwa. So the question was where, ikafika mahali ikakuwa siwezi lia. You are feeling pain, eh?
But umelia machozi imeisha. The only thing that could tell you that this person is in pain ni kuona uso umekunyatana. Na nisisahau Nelima, ukiona right now unaweza sema my skin is fair. By then sikuwa na hii skin, I was a bit darker. Nikikuonyesha picha zangu nikiwa msichana hivyo na hiyo kipindi before nigonjeke, I was a bit darker. Lakini I can tell you that in God there are spare parts and he can recreate. I'm here to tell someone, just as the Bible tells us in the book of Luke chapter 1:37, that nothing is impossible with God.
Sure.
For sure there is nothing. Kwa sababu huo that time I saw God recreating and bringing me back to life. So ikakuwa natapika hivyo, tukaendelea. Wakati nalala nilikuwa naekewa hizi shuka za Masai wakati niko na menses. Ninaekewa hapa katikati. Singe use pad. I could remember I'm rotten but still alive. And I'm swollen and I'm producing some water. And that water is smelling like a dead dog. I was smelling like a carcass, kitu yenye imekufa, imeoza. Sijui kama ushaipita mahali kuna uvundo fulani ya mnyama ambaye ameoza.
Yeah. Yeah.
Na I thank God and I thank God kwa sababu hiyo wakati alitia mume wangu nguvu. Remember hiyo time sikuona, even though my mom was coming to visit, sikusikia maybe my husband akicomplain amwambie this woman ameoza. Sasa mom, chukua mtoto ukanisaidie, ama mchukue ukanisaidie. He was there. I just want to thank God for him. Unaona? Na hiyo wakati sikuona hata relative from his side. In fact, what I got from them, it was mockery. Mockery. I remember them writing me some messages during the month of July. And I usually mention this one with a lot of gratitude and thanksgiving to God. Kwa sababu waliniandikia, I remember one, she wrote to me ya kwamba from today you are not my shemeji, what what, na hata sijui nini hautapona nini vitu. I remember I can even retrieve those messages. I said in case someone comes anataka kusema, si, hakusema, I can retrieve. The other one wrote with his Airtel number. I'll never forget. After some hours, messages zao ziliachana na masaa. Na hicho kipindi mume wangu alikuwa anapigiwa simu mingi sana. Leave that woman. That woman is lying to you. You see this thing called tribalism, Nelima.
It's real. Huh?
In this church, I usually tell people we belong to one tribe, the tribe of Judah.
Yeah.
Kama kuna kitu mbaya kwa hii dunia ni kitu inaitwa racism na tribe na kitu inaitwa myths. For instance, if you hear the word Kitui, when we were growing, I used to hear people saying in Kitui witchcraft inauzangwa kwa soko.
Yeah. Yes. Kamote.
Sijawahi iona, lakini mimi nimeambiwa hivyo and sijawahi iona. When I was getting married, from my side, they were saying, we have released you to go and get married, but just know that there they eat people. It's more than a decade. They have never eaten me. Not because I've never come across them, I've been with them, but they have never eaten me. And we could be given stories like there is someone that went there and got boiled. Sijui kama ushaisikia story kama hizo ama ni vitu mgeni ninakwambia.
Sure. Sure. Ziko.
So kuna kitu inaitwa tribalism ambayo ni mbaya. So I think when I went there, they were looking for defense mechanism because they had something in them. And There is something that I haven't said in the rest of the channels that I want to say it today in your channel. There is one relative who was used by Satan. I usually say that she was used by Satan to spoil my name. Na huyo ndiye alifanya familia mzima ikakuwa na that kasumba. That kasumba. But I thank God kwa sababu so long as we are in this world, so long as we are in this world, there is God who is a justice God.
Sure.
God does not judge as you do or as I can. That's why he says that do not judge so that you won't be judged. And the measure you measure unto others, it shall be measured to you.
To you. Yeah.
Sasa hiyo wakati niliendelea kukaa kwa yule mchungaji. Imefika mahali tunahama na huyo mchungaji. We shifted from the plot we were, tukaenda plot ingine na yule mchungaji. So yule mchungaji alikuwa anakaa ground floor, mimi nikiwa juu. I was in fourth floor. But he could come and pick me, especially ilikuwa nikikaa nasikia nachomwa, nachomwa kila mahali, nachomwa. Kama kuna kitu inaweza kukutesa ni uchawi. Nelima, nilikuwa nachomwa, sijui nikwambie namna gani. Vile nachomwa ndio naoza, vile nachomwa ndio mgongo unauma, kichwa. Yaani ukikuja uniulize nikwambie specific, vile mtu anaweza kuambia I have a headache or stomach. Nilikuwa nakwambia naumwa na kila mahali hadi fingertips, hadi kucha, kila mahali, hadi kope. Unasikia unachomwa, alafu the air that I was breathing, it was very hot. So nikiwa kwa yule mchungaji nikakaa kwa muda, akakuwa ananiombea. Kafika mahali akaniambia hizo viti zako ndio ziko na mashetani, kitanda yako nini. Tukatoa tukampatia. Na vile zilienda kwake hazikuwahi mtesa.
And this was your spiritual father ambaye ulikuwa unaenda kanisani mahali pale.
Hapo nilianza kwenda nikiwa mgonjwa. Ni vile, wacha nikwambie, we are living in a world that I thank God because that season taught me a lot. We are living in a world that instead of miracles, signs and wonders to follow us, we are following. Now, the moment you follow them, you will never experience them from where you have gone. You'd rather wait to God and know the word of God. He says, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and the rest shall be added unto you.
To you.
He also says, that is the one I've quoted is Matthew 6:33. Anarudi anatuambia ya kwamba he came that we may have life and life in abundance. Sasa kuna wakati shida zinaweza kukukimbiza ukachanganyikiwa, ukakuwa ukisikia mahali kuna msaada unaenda. So the testimony was like this of that pastor. Kwa oh, sijui mtoto wake alikufa siku ngapi. So this other woman, the one that saw me when I was very sick and decided to help, may God bless her wherever she is. Naweza sema she was called Mama Peter. Mama Peter ni wengi.
Ni kweli.
Nikisema Mama Peter ni wengi, obviously akiniona atajua, atanijua. Mungu alimtumika akanipeleka pale, but at the end hatukumalizia vizuri, but I thank God kwa sababu we mature with time. Every day is a growing day, just as every day is a learning day. So nikiwa pale kwa yule mchungaji nilikuwa vitu si tumeambiwa ziko na mashetani, tumetoa tumepeana. Kwa sababu ziko na mashetani. So nikakuwa nakaa kule sometime nakaa huko kwake, sometime nakaa kwangu. Na kuna vitu alitufunza za kiungu, kuna zingine, na wakati alikuwa anatufunza, niseme ingawa alitumika na Mungu, kuna part naonanga Mungu alimtumia juu nikiwa huko kwake ndio nilikutana na ndugu yake.
Ndugu yake alikuwa amekuja kumtembelea. And their uncle is a bishop and he is a preacher. Nikiwa hapo kwa ndugu yake, nikiwa kwake ndio wakati ndugu yake alikuja akaniangalia the first day, the second day, anakuja anakaa mahali nimekaa, anakaa, you see like the way you're seated, I'm on this chair and I'm smelling. Then I was like, I'm on this, I'm suffering, what. Wanakuja, sometimes they could apply some anointing, not the brother, but the pastor. Angenipaka anointing, nini nini hivyo. And nikiwa hapo kwake ndio huyo ndugu yake akatuambilia mchungaji. Na akasema huyu mama sitamwacha, nitaenda na yeye. Sasa the question is, utaenda na yeye? This woman is rotten, even she is smelling. I remember nilienda kama nimeinua nguo hivi Nelima kama wazimu, it was a skirt and a top. Hadi tukafika Kisii. But remember this woman was not sleeping. The sense of sleeping had died. Wakati tulifika huko nilijaribu kutazama wale wachungaji walikuwa pale, you know, ile kasumba ya town, wachungaji wa town na nyumbani, there is a bit different, especially if it is not a mainstream church. It was just a Pentecost church that was growing and people were getting healed there. So wakati nilipelekwa pale nikaombewa. The first sign I received, it was sleep. That one was restored instantly. Hiyo sitakwambia it took time. Baada ya kuombewa nilianza kusinzia. I think God did it so that I may have faith, because when I went there, even before I went, I remember my mom telling me this. My mom used to come and visit us. Because that time, even my brother, my sister came, looked at me, akakaa kwa mlango kidogo, akaenda, akaogopea mbali.
Your sister?
Yes, my sister, my biological sister, aliangalia akaogopea mbali, but I don't blame her because she was still young. And my mom could come and visit us with all types of, she was very supportive. She's late by now.
Sorry.
But by then she supported us. And I remember her before the brother to the pastor came, I remember her suggesting, kuna mahali nimeambiliwa na alituletea wahubiri wengi sana my mom. Na sijui kwa nini hiyo kipindi tulikuwa tunakutana na watu very funny. God wanted us to know him. Because in the book of Isaiah, I love that verse very much. Isaiah 51 verse 21. It says, listen to me, you who have been is oppressed and drunk, but not with wine. I remember that time I can say we were drunk because we were confused. We were staggering here and there. Na tulikuwa tunatafuta msaada. Kwa hivyo kuna mtu mahali anaweza kuwa akinisikiza. Labda hata yeye amekuwa katika hicho kipindi cha kuleweshwa na sio kwa mvinyo. Mungu anasema ya kwamba yeye awateteaye watu wake atakirudisha hicho kikombe kwa waliomtesa.
Amen.
Na hivyo ndio neno linasema hapo Isaya 51 verse 21 to 23, anasema walikuambia inama upite, waweze kupita, but hicho kikombe Mungu atakirejesha kwao. So but by that time unakuanga ukitafuta msaada kila mahali. Mama alituletea mtu ambaye alituombea. I remember he was coming from Meru, lakini alikuwa amempata kwa soko. Hawa wachungaji wanaendanga kuhubiri kwa soko. Na wakati na ninapoongea kuhusu wachungaji, sisemi wachungaji ni wabaya, because I'm one of them. Na kama uliwahi ombewa kitu kikakosa kufanyika, labda ni imani yako ama ikue sijui, sitaki niongee sana. So ikakuwa huyo mchungaji akakuja kwa nyumba the first day akatuombea na akanipaka anointing. The second day, after some time, I remember he came around two times. Alafu the third time when he was to come, akaitisha anointing.
Akasema hiyo anointing inatoka 1000. Honestly, hatukuwaijua bei ya anointing sisi because we had never bought it before and I had never seen it being used by my parents or by anyone. Apart, we knew that it belonged to pastors alone. So vile alienda akasema, nimepata anointing, nimepanda bei, niongezeeni pesa. Akaongezewa 500 juu, hakuwahi rudi. So nataka aya, tukakaa baada ya huyo mchungaji na huyu mwingine. Sasa mama ameona vile naombewa hata hii hali haishi. Remember when I met this pastor, I was only urinating blood and vomiting blood and some raw meat, but sikuwa nimeanza kuoza. Lakini sasa nimeanza kuoza. Alitafuta mahali anaweza toa msaada, akaambiliwa mahali, akakuja akatuambia. Nikamwambia mimi siwezi nikaenda huko, kama nikukufa wacha nikufie hapa, but mimi siwezi nikaenda huko. But the truth is this, Nelima, during that time I did not see myself getting healed. The one who carried me, it was maybe the faith of my husband, kwa sababu I did not see myself getting healed. Mama akatafuta. I remember she even, wakati sasa tunaenda Kisii, ndio sasa nilikurudisha nyuma kidogo. Akasema, aliniongelesha kwa Kikamba, akaniambia, najua umepelekwa huko ukufie huko. Sasa tulikwambia tukakutayarishia hadi wachungaji, umekataa. We enda, ukikufa sisi tutakuja kukuzika, tutakuchukua, na nimeng'ang'ana kuchukua mtoto wako, amekataa, kwa sababu saizi ndio nafikirianga, naona hayo maneno hayakuwa maneno ya matumaini. Mama alikuwa amelose matumaini, alikuwa amelose matumaini kwangu, na ndio maana alikuwa anasema anataka mtoto wangu anireplace. So wakati sisi tulisafiri Kisii, mama na yeye alienda nyumbani.
Mtoto wako akureplace kivipi kwanza?
I had a girl. So when my daughter dies, No.
Or before you got married, eh? Or in your marriage?
Yeah, I never got married with any child.
Oh, okay.
Yeah. So the baby that I had by then, she's now a big girl.
Oh. Oh.
She's big. She's 13 years.
Oh, okay. Oh, okay.
So hiyo wakati akakuwa anataka mtoto, naye baba yake alikuwa ameshikilia mtoto, hangeachilia. Up to date my daughter is very much connected with the father, with my husband.
With
And wakati alikuwa anafanya hivyo, ikakuwa mume wangu vile alikataa, ikakuwa ni kama imemuhurt. Na vile ilikuwa ni kama imemuhurt, sasa yeye alienda nyumbani, na huko nyumbani walienda kupanga mazishi yangu
Ukiwa hai bado.
Nikiwa hai, kwa sababu alijua sasa mahali nimepelekwa Kisii naenda kukufa. Hajawahi kanyaga Kisii, babangu hajai kanyaga, sijai kanyaga, no one amongst us. Alafu alikuwa anajiuliza kama ni maombi, huyu mchungaji anamuombeanga asubuhi, mchana, jioni, ni maombi gani ingine anaenda kuombewa huko? And I remember when I was sick, God was giving me some songs. Ningekaa hivi wimbo inikujie, niimbe, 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 but there is one song that I loved for Wilberforce. Sitawahi acha kusema hiyo wimbo nilikuwa naipenda. Ulikuwa ndio umetokea wa Kikamba. Netelete netelete na kwani kuone wanenie na mweya iwe wa mweya mwakani. You see? So I was just telling God and that preacher knew it. So nikiwa kwake, hiyo ndio wimbo alikuwa anaweka na ingine ya Uganda, sijui ya mwimbaji yupi. And he loved worshiping. He could put pia saa zile nimeboeka angeweka wimbo kama ya zaidi ya yote utabaki kuwa. Yeah. Wakati tukienda Kisii, hayo ndio maneno nimeambiwa na mama. Kwa hivyo apart from hawa Wenye walikuwa wananiandikia messages mbaya, you can tell that even my own relatives had no faith in me that I was going to get healed. If this is my biological mother and she's telling me, najua umepelekwa huko. Nikiwa kule wakati nilifika nikaombewa, my mom could call more than 5 times a day. Nikamwambia mom, niliombewa huku, tulikuja, nikamwelezea vile kuko, nikamwambia niliombewa na kitu ya kwanza nililala. My mom could not believe it. Na hiyo kipindi mwili yangu iligeuka wakati
Sorry.
I thank God. Wakati niliombewa nikaenda nikalala. I remember I slept until around 1. Nikakuja kuamshwa. Nilikuwa kwa dada ya huyu mchungaji mwenye nilitoka kwake. Wakati tulienda na ndugu yake, ndugu yake alinipeleka kwa dada yao baada ya kuombewa. But after some time nilitoka kwa huyo dada yao nikaenda kukaa kwa yule bishop. Na pale kwa yule bishop akakuwa ananiombea. My deliverance did not take a day. Nataka nihimize watu namna hii. Kuna watu wanataka aombewe leo. There is instant healing. I have seen God healing instantly and restoring instantly.
Amen.
But kuna wengine ni process. Kwa sababu hizo vitu wakati wachawi wanazitengeneza hiyo mabomu zao na nini, they don't make it once, they strategize. Unaona? So wakati niliombewa, the first thing that happened instantly, it was sleeping. Hiyo ikanipatia matumaini ya kwamba nitapona. Na kichwa ikatulia. Nilikuwa naumwa na kichwa, kichwa kikatulia. Lakini wakati niliamka nikapata naumwa na mwili. Nikakuwa bado ninaumwa, nimeoza nini. Nikapelekwa kwa yule mchungaji wakaniombea. And I want to thank God. Watu wenye wanasemanga ati this tribe is bad or that. Remember, maybe you have heard some myths about Kisiis. Kisiis are very good people. And they are generous, very generous. I was fed from there. I was prayed for. I stayed there for around a month and about 3 weeks.
With your husband or where was your?
No, my husband left the following day. He came back. Was it the no, he stayed. We tulikaa hiyo siku, hiyo siku ingine akasafiri jioni na mtoto. Yeah, akasafiri jioni na mtoto. He came back and I stayed there. Alikuwa anatutumia support kidogo kidogo yenye Mungu anampatia. Nikaombewa pale until I remember one day nikiwa nimelala nikaona kikitu kama kighost, mtu mnene sana anatoka ndani yangu. Yes, kikitu kama kighost, kikitu kinene sana kikatoka ndani yangu kikaenda. Nikiwa naombewa hapo siku moja nimelala, nikaonyeshwa misumari. Nikikanyaga chini, hapo sikuwa nimesema, nilikuwa nimesahau kusema. Nikikanyaga chini ilikuwa ni kama nadunga dungwa na misumari. Na wacheni niwaambie, Satan has sugar coated or given diseases some sweet names. Kwa sababu hiyo wakati nilikuwa nasikia wakisema, oh, maybe it is nerves, sijui nini, you see. But it was not nerves. Mimi mwenyewe nilionyeshwa hivi, nikafanyiwa upasuaji, nikaonyeshwa ni misumari ilikuwa inanidunga dunga. So niliombewa pale nikapona and I came back after that time my mom came for me because she was not believing. Wakati alikuja, I remember akakaakaa na sisi, akachukua simu, akapiga kwao. Akawaambia nimeenda mahali fulani, nimepata fulani ako sawa, hata anajitembeza. By the time she came, ile ngozi ya grey ilikuwa imeisha, sasa niko dark. Na vile niko dark hivyo, Sitawahi sahau kisigino yangu ilikuwa very dark. Na mke wa huyu bishop, huyo bishop ndiye alinisaidia kufungua ministry. Ni bishop ambaye napenda sana na familia yake wako ng'ambo. Mke wa huyo bishop alikuwa ananisugua miguu. Kisii wanaita kung'ura. Sometimes ana nisugua hadi tumbo na mafuta. Naona vitu funny funny zikitoka, sijui mara vitu za white, sijui mara nini. Wakati anafanya hivyo ananiombea. I thank God for Mom Teresia Nyaboke, she never got tired, and Bishop Charles Obuto hawakuchoka na mimi. So tukiwa katika hapo ndio mama alikuja, vile mama alikuja tukakuja na yeye. Na from that day hiyo kitu haijawahi jirudia tena.
Wow.
Yeah.
Amen.
Yes. Sasa nashukuru Mungu na niseme ya kwamba Mungu huponya. Na watu wasidanganyike. Wacha niseme mimi tangu nizaliwe sijaienda kwa mganga wala kwa mchawi. Sijui kuna kaaje, lakini nishai watch maybe movies. Nataka niwaambie hakuna mahali kuna msaada kama kwa Mungu. Kwa sababu Mungu akikuponya anaponya permanently. And that time I regretted, I hated people to an extent of not speaking to some of my relatives from my husband's side for about a year plus. Hatukuwa tunaongeleshana, even their phone we were not picking the year 2015. But nataka nikwambie, when God is preparing you, he can use anything. He can use anything.
Sure.
Kwa wale wenye waliniendea kwa mganga, kwa waganga kwenye walienda ama wakatumia mauchawi zao, majini zao and whatever, I just want to thank them because they prepared me to be who I am today.
And maybe did you
They did not know I blamed them. I hated them. The moment they knew that I had known them, they chased me even more. Na ujinga na utoto ni kitu mbaya sana. Kwa sababu that time I was not the Damarris that I am right now. Saizi hata ukafanya nini mimi siwezi kukuuliza. Hata ukanitusi. Siwezi kukuuliza mbona umenitusi. Badala yake nitacheka na nikwambie ni asante. But that time I remember I could even face them na niwaambie mipango yenu haikutimia. When God fights for you, don't act as if you're the one who has fought for yourself. If it was not for them, the ministry that you see right now,
It could not be there.
Nelima ingekuwa. Wale watu wamepona kwa mikono yangu, hawangewahi pona. Lakini I want to tell people, stop chasing earthly things. Earthly things are good. It is good to be well materially, but seek this God. Seek God. Stop looking upon people, because I remember that time I was looking upon that pastor. Na wakati nilienda huko, kwa sababu tulikuwa tunamuita daddy, nikamwambia mi daddy, sioni kama huku nitasaidika. Sioni kama huku nitasaidika. Lakini sikujua Mungu alitaka nijue anaweza tumia anyone. Kwa nini sikuwa naona huko kama nitasaidika? Huyo mchungaji nilienda kwake, huyo Charles, alikuwa wamevaa funny funny. Sasa najaribu kutafuta mchungaji kwa sababu huku tumezoea wachungaji wako na kiatu mzuri, suti mzuri imenyooka. Na hata kama hana suit, shati ile amevaa imenyooshwa. By then sikuwa nimejua wachungaji wanapenda jeans ama you can read my mind, eh? So nilijaribu kutafuta nikakosa. But mwenye niliona anaongea sana, alikuwa anaongea sana akifanya mkono hivi. Huyo ndiye aliniombea na mimi nikaona acha tu nikufe vile mama alisema. And I remember I used to sing, Father, let your will be done. Let your will be done, because I'm just a piece of clay.
and you are the There is one thing I used to say, God, when I die in this situation, wacha nikuje kwako. Na I did not know that it is another chapter that God was opening in my life. I want to encourage someone today that is passing through the same. Kuna mtu ako hospitali, amepimwa magonjwa hayaonekani, ameambiwa ni kansa, mwingine sijui ameambiwa ni tumor, mwingine ameambiwa ni TB. Umeambiwa vitu zenye nilikuwa naambiwa, umeambiwa ni pressure, ni diabetes, ni nini. Kwingine unaenda vipimo havionekani. I want to tell you that God has a reason and God is preparing a great testimony in you. Hiyo wakati nilikataliwa Nelima, ushai experience rejection? Mimi sijai kataliwa kwetu. My dad loved me very much. My mother loved me very much. Still my siblings, we were born three. My brother, my sister and I. But that is the time I experienced rejection. It began from marriage. Wakati nilioleka and I get the first born and then napiga simu naulizwa. Najua ile unapigia marelative na excitement. Hiyo sijai share. We. Unapiga na excitement ati leo umeitwa auntie. I remember one was like, hey, kwani ni yeye wa kwanza? Mumemuita nani?
That is your sister?
No, my sister is not married. She's young. That is when I began to experience rejection.
Sorry for that. But we give God all the glory.
But I did not know that this rejection will one day bring me favor. God will use it as a testimony. If it is not that rejection and the things they did by then, you could not have known me. I could not be seated with you. So, hiyo wakati akaniuliza, sasa tuseme hapo ndio ka rejection umeanza kufeel, things are not right. Things are not right. Tukaendelea hivyo hivyo hadi nikakuja kugonjeka nini. Hiyo wakati nimegonjeka mimi nilitukanwa. I remember, sipendi kusema hivi juu mzazi ni mzazi. Mimi sikuwahi piga simu, lakini there are some things that happened that niseme namna hii Nelima. Unaona wakati, I don't know whether you have brothers or you have brothers and sisters and your in-laws. Wakati utawazia mtoto wa mtu kitu kibaya, kitatendeka kwako. The ones that I thought, one of my brother-in-law called my husband when we were seated next and I was sick. Tukiteremka stairs, sitawahi sahau. And I can give you even the date. It was on 23rd August. Akamwambia, oh, huyo mwanamke anakudanganya. Tulikuwa tunaongea, akataja dada yake, akataja ndugu yake. Achana na huyo mwanamke, hata ni magonjwa na visirani amekuletea nini. Akamwambia vitu mingi ndugu yake. I'm here to say this. By then, I thought the brother will marry an angel. And I thought, Yes.
Oh, by then he was not married.
And I thought the things that were happening to us will never happen to him. I cried. I cried. They don't know the torture they took me through psychologically. Remember, this is a child, a firstborn who has been loved throughout her life. Sisemi nimezaliwa kwa matajiri, nimezaliwa tu kwa a very humble background. But sikuionyeshwa namna hiyo. One thing that was hurting me most ni kwamba hiyo Wakati wenye niko mgonjwa, badala wani, unaona hata ile unanyamazanga, unaweza kuwa hata maybe umeenda kuangalia kama amekufa ama amebakisha kidogo kukufa, lakini unakuja unaangalia na unaongea. But I want to tell you, and I want to tell someone who is listening to me, never ever in your life be negative about your in-law. No matter how difficult they are. We are human beings, we have different personalities, we come from different backgrounds. I don't expect my brother's wife to behave like us. She comes from different background. She was raised differently from us. And there is one thing that I thank God for. Kwetu hakuna mtu ameolekea kabila yake.
Wow.
So we usually say that we are Kenyans.
So your brother pia ametoka nje.
Yeah, he's married to a Kikuyu, a very beautiful and a very respectful lady. I respect her because for one, she has made me, she's the first one that made me to be called auntie.
Wow.
Wakati nilioleka kwenye nilioleka, I remember one of my sister-in-law alikuwa anaambia watoto wake, "Msimuite auntie. Msimuite auntie. Huyo si auntie, Dama huyu mwenye nimemuona nini nini." So I'm happy, I'm happy. Na huwa sichukulii kwa ubaya kwa sababu whatever we do in this life, it is a seed. Hata mimi kuna seed nilipanda kwao. Kwa sababu sitakwambia I never retaliated. I was not an angel. Still I'm not an angel. I never retaliated. I did. I did. Sitakwambia ati hizo vitu ziliongewa kama Dama amenyamaza. At some points I answered.
And did you come to notice mtu ambaye alikuwa anakufanyia who was behind all that?
Yes. Yes, she even got very sick until I had to nurse her. And God told me to forgive her.
She came from your side or your husband's side?
And God used the same bishop until we went to home. I not to home, until we went home. I'm sorry for that grammar error.
It's okay.
Yeah.
So she was from your side or your husband's side?
Wewe jua she was there. She knows herself. Hata akisikiza hivyo anajijua.
But she's now born again.
But from how I've shared the story, I said before, I'm not here to expose anyone or to make them feel guilty or to sanctify or make myself look holy. I'm here to give a testimony that God heals, He restores, and He has body parts. Yes.
Amen. And this pastor, the first pastor that you went to, tell us something a little bit about him. Where is he right now? The one who took the seats from your house.
Yeah, I believe when we left each other, he still had a church. For now, I don't know much about him, but he lives within. But we've never seen each other. There is a prayer that I made. Because when I was to come back from Kisii, he had told me, no one should pick you. I will come and pick you. In fact, I have made an office for you. Yes, whereby you will be praying for people. Little did I know that even diviners can see what is in you. Before I realized that God had put a ministry in me, these ones had already known. And they knew that it is ministry that is making this woman to suffer. But I didn't know.
Oh, okay.
All I knew that I can do it is to sing. Yeah.
And you went through while you were married. I believe it was not easy.
Yeah.
Maybe what were some of the challenges that you went through together with your husband? Imagine umeolewa, una urinate damu, all that, just to help someone there out there who is married.
Yes, some of the challenges, and not some, but the challenges I went through, just as I have mentioned there before, there was a rejection. Juu, hizi ni magonjwa gani? Kwa nini anachomwa? Kwa nini anasema akikaa kwake anachomeka?
Na wakatunga story wakasema nimesema nikikaa kwa yule mchungaji sichomeki, lakini nikikaa kwangu ninachomeka. So I was rejected. That's why I was receiving some messages to abuse me and to tell me they confirmed that they knew something about that sickness. Kwa nini uniambie? Kwa nini mkuwe very sure that ukiniandikia message hatutawahi onana tena? Kwa sababu there is something you know. Where they went, they had been given some days. But wakati wanapewa days, wiki inaisha, ingine inaisha, mwezi inaisha. This woman is not dying, but the situation is escalating. Yeah. Ya kwanza nilipitia ni a rejection. Ya pili nilipitia ni kusimangwa, niliongelelewa vibaya. I remember pale Githurai tukiwa kwa hiyo plot yenye tulikuwa tunaishi, there is a neighbor who died. Na ikasemekana ni mimi. Hadi nikienda kusalimia mama mwingine alikuwa ananiuzia nguo za watoto, baada ya kupona aliogopa. Kaniambia, si wewe ulikufa na ukazikwa. Wengine walikuwa na speculate wanasema huyu ako na throat cancer ndio maana hawezi ongea vizuri. Kuna mama alikuwa anaitwa Mama Kindness, huyu naweza mumention confidently. She's a woman of God, a pastor. Ako na kanisa, niliacha wakiwa na kanisa Ruai. But hiyo wakati walikuwa na kanisa hapo Githurai na bwanake, a very good man of God, Pastor Zakayo. So alikuwa na huyu alikuwa anajua niko na throat cancer and she was very helpful to me. Nikienda kwake kukatisha mboga, she was a teacher but she had a side hustle. Akitoka kusomesha anapitia hapo akikata mboga. Alikuwa ameweka, so alikuwa anani encourage, she could give me a word of God. But kuna vitu mingi nilipitia, hiyo kukataliwa, kutukanwa, hiyo ndio, that is the time I knew the true character of people. And ndio nilijua tabia zingine kama sasa za hiyo ma in-law, kama especially za huyo mwenye alikuwa anapiga, sikuwahi expect kuna kitu anaweza ongea kunihusu, kwa sababu we had lived with him before to an extent of gifting my child. Hata nakumbuka kiatu moja alinunulia mtoto wangu, nilisema sitaipeana, iko kwa nyumba hadi wa leo. Sitawahi peana na sitawahi tupa because it is utu to open to a Masai. Akigrow nimwambiange this is from your uncle. See? But ajui, for now ajui. Ile kitu ingine nilipitia ni hapo ndani ya kukosi kuitwa mchawi juu kwa nini huyu mwanaume akuachi? Kwa nini akuachi at that situation? But the other thing I experienced ni mtoto wangu kuteswa. Unaona hiyo wakati huwezi amka ukajifulia. But nataka nishukuru mke wa huyu mchungaji sana, huyo mchungaji wa kwanza, kwa sababu alisaidia sana kufua nguo za mtoto wangu. Hiyo nini, lakini ile chakula.
The child was How old by then?
It was around 1 year and some months.
She was still young.
Very young. So 1 year and some months. So alikuwa wanamlazimisha ameze chakula. Mama yako amekulea vibaya, na huyo mtoto angemeza kitu hadi akaombewa. Kwa sababu before I got sick, ni mtoto wangu alikuwanga mgonjwa tumbo. Ilikuwa inafura tumishipa tunajichora. Na nisisahau kukwambia hiyo wakati nilifura tumbo ikakuwa tu imefura na mwili iko unproportional. But wakati nilipona Mungu akairejesha. So nili experience rejection, nili experience hizo kuongelelewa vitu mbaya mbaya. Nili experience kuona mtoto wangu akiteswa. Na wacha nikwambie, kama uko hai shukuru Mungu. Na wewe mwenye uko hai usione mtoto wa mtu umtese. Ni heri unyamazie huyo mtoto ama umuondokee. Why? I usually ask myself, if I saw that child being treated that way simply because the father has gone to the market or to cook, because my husband used to do shopping for both houses, our house and for this pastor, because I'm here, I'm there, and our child sometimes is there. Unaona? Huyo mtoto nakumbuka siku moja alipewa githeri. Nilitamani kupiga nduru ikanishinda. Mtoto alinyongwa akakaa.
The way she was young na anapewa githeri.
And not because there is no other foods. But walikuwa wameanza kumea ile kasumba negative. Walikuwa wameanza hata hao wamechoka. Na ninataka niwashukuru, sitaki ati niwa blame kwa sababu kuna part waliplay mzuri.
Apart from hii ya kuchoka, lakini walikuwa wakiona my husband wanakuwa wazuri. Another thing, I was called a mad woman. I was called mad.
Sorry.
No, I'm okay. And I think that is one of the reason enye ilikuwa inasababisha watese mtoto wangu, kwa sababu walikuwa wanaona ni kama akili yangu haiko sawa. Nili experience vitu mingi, lakini nataka niambie mwenye ana experience hizo vitu. Shukuru, these days I thank God kwa sababu kama hao watu wangenikubali, labda ningewapenda, nisahau Mungu, nisahau kutegemea Mungu na ningekufa.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo mimi hushukuru Mungu juu yao na niwaambie kwa sababu watasikiza huu ushuhuda. Mungu awabariki sana kwa kunichukia na kila mtu mbegu yenye amepanda, mimi na nyinyi wote tukuje kuvuna siku moja.
Amen.
Wote tuvune.
Labda tunapomalizia, kipindi ambacho mtoto wako alikuwa anateswa na hii familia ingine, pastor nini, mama yako,
Not even the pastor, but the pastor could not do that.
hiyo environment.
Even the nini, unajua kwa pastor kuna watu wengi wanakujanga.
Yeah, that environment.
Sitaki niseme, najua exactly, hata yeye akisikiza atajua ni nani, atajijua tu.
Now, where was your mother? Your mom?
Na kupewa waru zenye haziko smashed. My mom was there.
Angekuja labda, unajua watoto wanakimbilianga kwa shosho, especially kwa kina mama. Angekuja labda achukue mtoto, akae na mtoto, kwa sababu haukuwa uko sawa.
You usually hear people saying, and I used to hear people saying that children are angels. But I didn't know what it means. But whenever my mom came, kwa sababu ile jicho huyo mtoto anaangaliwa nayo, IQ ya watoto inakuanga juu sana, angemkaribia kama hajaambiwa usikaribie shosho. So unaona ni kama hawa wanampenda sana, lakini si kumpenda, wamemuuzia hadi uoga.
Okay.
Yes. And remember my husband angeruhusu hiyo wakati mtoto aende, na ninamshukuru sana kwa sababu singejua the power that is in him or the spirit that is in him could not have been unveiled unless he did what he did.
I get you.
Juu saizi najuanga he meant every word that he said when we were walking down the aisle. Alikaa na huyo mtoto sana. Na hiyo wakati huyo mtoto anafanyiwa hizo vituko hata yeye hakukuanga. Ni wakati tu ametuacha, kuna vitu, remember wakati niko na menses, umesikia anatumia nini? Na nguo zangu ni yeye alikuwa anafua, hakuwahi peana nguo zangu zifuliwe.
Wow.
Lakini za mtoto tulikuwa tunasaidiwa.
May God bless that man of God.
Yes, so
Mungu ambariki sana.
kwa hivyo nataka niseme kwa mgonjwa yoyote mahali alipo, ikuwe ni nini, Mungu anaponya. Jambo la pili niseme namna hii, tutazame msalaba na nguvu ya msalaba sana, kwa sababu the power of the cross, it is still there up to date. It is still there up to date. And God, the God that was there, that was performing miracle, the God that raised Lazarus, up to date he is raising. This woman you see here, she was totally decayed. I had decayed. Kuna watu watatoa ushuhuda tulikuwa nao kwa kanisa moja. Kuna familia ilikuwa inaitwa Mrs. and Mr. Felix. They live within this locality. Right now they are men of God. Walikaa na mimi. Sara, huyo Sara alikuwa mjamzito, alikuwa ni mshirika wa huyu mchungaji wakiwa na mume wake. Alinisaidia sana. Kuna wengine kina Mtindi kina nani, they will see. Unaona? But today nikiambia watu Mungu huponya, Mungu anaponya Nelima. Eh? Mungu huponya. Nikwambie kuna mtu umewaziwa mabaya, umesemwa mabaya. Hawezi kuwa umesemwa mabaya kuniliko. Hauwezi. Kama ni kukataliwa, huwezi kuwa umekataliwa kuniliko. Mimi nimekataliwa to an extent, tunafika kwetu vitu zinaongewa zenye hazipo. Lakini despite of that, Mungu ijafanya Mungu Akakosa kufanya lile amekusudia kwangu. Another thing niseme namna hii. Do not never ever in your life waste your hatred. For me, in my heart, I have no place for offense. I don't have any place for offense or for hatred. So long as I cannot bar or ban God from blessing you, from giving you appetite, from giving you health and healing you, I can't waste my hatred.
Sure.
That is a wastage of hatred.
That's very important.
Usiharibu
Your energy.
your energy ukichukia mtu. Chukia shetani.
Yeah.
Kwa sababu shetani ndio mwanzilishi wa mambo haya yote.
Kweli.
Hao watu kama wangelikuwa na uwezo, si wangenitoa uhai? Walijua wanaweza torment my mwili hadi nikakufa, but kuna siri fiche Mungu aliweka, kama vile aliambia Ayubu, kama vile alimwambia shetani, enda ukamguse, lakini usiguse moyo wake. Moyo wa mtu ni Mungu anaweza gusa peke yake. Mungu anaweza kataa na moyo wako. Kwa hivyo niseme namna hii, wale wenye mnachukianga msichukie. Kwa sababu hata unapochukia ni kazi bure. Look at people, greet them. Na mtu akikuja hata kama unajua anakuchukia, treat them well. Just treat them well.
Ni muhimu sana.
Just treat them well. Mungu wetu ataonekana namna gani?
Ni kweli. Hata mimi nimeenda na kauli moja, treat people well.
Treat people well, no matter, no matter.
Tuache makasiriko.
Hata ukienda kwake akuonyeshe madharau akija kwako, ama mkikutana, don't do revenge.
True. Now, Pastor Damarris, In case someone wants to reach you, maybe ako kwa hali ambayo ulikuwa ndani, anataka maombi, anataka kusaidiwa, maybe you can just leave your parting shot na wapatie namba mahali wanaweza kupata.
Yes. Yes. Narudia tena, naitwa Pastor Damarris Cyprian, niko hapa Kasarani Hunters, next to Green River Learning Center. Na ukitaka kunifikia, utanifikia kwa namba 0714522003, 0714522003. Kwa TikTok najiita Pastor Damarris Cyprian. Kwa Facebook naitwa Damarris Cyprian, na niko na page pale nimeianzisha juzi, haina followers wengi, na kuomba uende ufollow ndio tuweze kujifunza neno la Mungu pale, na inaitwa Pastor Damarris Cyprian. Damarris iko na double R, kwa hivyo ukisearch Damarris, search yenye iko na double R. Kwa YouTube naomba muende munisubscribe, munifollow kidogo. Niko na channel inaitwa Damarris Cyprian, though haina followers, ndio nimeianzisha juzi. Tujifunze pale neno la Mungu. Ukiwa na ugonjwa wowote, nimeona Mungu akiponya. Kwa wale wenye tumeombea wakapona, ukisikiza huu ushuhuda unaweza ukaconfirm pale. Kwa wale wenye walikuwepo huo wakati, unaweza pia ukakonfirmia watu wa Mungu. Kwa hivyo mahali popote ulipo, hata kwa wale wenye wamechukiwa, nimeona Mungu akirejesha amani, akirejesha upendo. Zidi kutazamia Mungu na atakuponya. Na ninasema Yesu Kristo aliyekufa na akafufuka msalabani. Siku hizi kuna watu wanajitokeza na jina mabwana, mabwana, mabwana ni wengi, wanajitokeza na Yesu, Yesu, Yesu ni wengi. Kwa hivyo niseme ya kwamba Mungu anaponya. Ukinitaka nifikie hapo, kama uko na ugonjwa wowote njoo tuombe, na ninaamini ya kwamba Mungu yule aliniponya atakuponya. Nimeombea wengi, nimeona Mungu akitenda ishara na miujiza. Sina nguvu za kuponya mimi mwenyewe, lakini Mungu ameweka nguvu ndani yangu ambayo anaitumia kuponya watu wake. Ni kama vile Yeremia aliyemwambia Mungu, weka maneno katika kinywa changu nikazungumze yako. Kwa hivyo Mungu amenipa hiyo nguvu na mamlaka na ameniwezesha. Karibu sana. Jambo la pili, kama una usaidizi wowote, unaweza tusaidia kanisani, bado tungali tunajenga, tunanunua, tungetaka kununua vioo. Tumeibiwa vyombo, vyombo zetu zimeibiwa za kanisa hapa kwa muda. Ukitusupport tuweze hata kutoka nje tuhubiri, na huu ushuhuda ufikie watu wengi. Kuna watu wenye wameumia huko nje. Nikiweza kufikia watu wengi kwa sababu niliweka agano na Mungu. Ukiweza kubarikiwa na spika ukuje nayo, nitashukuru sana. Ukiweza kuniambia enda mahali utafute speaker, keyboard, tumeibiwa hizo hatuna.
Zimepotea, ziliibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuibiwa si kumaanisha Mungu hayuko kanisani. Kuna wakati wa majaribu, na Paulo anasema ya kwamba tuvumilie kwa sababu kuvumilia huleta ukomavu. Na wale wenye waliiba, naomba Mungu awaokoe mahali walipo. Siwezi waombea wakufe na siwezi waombea waibe tena. Na waombea hizo vitu walichukua zisababishe waokoke na wapone. Tunanunua pia viti, ukiwezeshwa kutununulia viti mbili, tatu, hata 10, ama utujazie, tutashukuru. Kwa hivyo barikiweni sana, tungali tunaendelea na ujenzi. Vile mnaona hatuna madirisha. Mungu akikuwezesha kununua madirisha, vioo, nini nini, hiyo ndio kanisa mahali tuko. Tuko Kasarani Hunters, Grace of Christ Restoration Church. Yes.
Wow. Na ni kubwa sana hili kanisa.
Yes, hatuna vyombo za kutosha. Ukiangalia zingine pale ni boxes. Ukiwezeshwa kutununulia hata drum set, chochote Mungu atakubariki. Ukinituma nitanunua na nitakutumia receipt ya kwamba nilinunua na Mungu atakubariki. Namba ni 07, narudia tena, 14 52 2003. 0714 522003. Mungu akubariki sana Nelima.
Wow.
Akutendee mema.
Amen.
Na hii channel grow zaidi.
Amen.
Na Mungu atimize matakwa ya moyo wako.
Amen.
Unapoomba zidi kutuombea na Mungu atatutendea. Mwingine anaweza kuwa ako na simiti, ako na tiles. Kanisa ndio tunataka tuwekee Mungu hapa tiles, tutengeneze madhabahu ya Mungu. Ndio huyu Mungu aliniponya aonekane.
Kweli.
Hey, aonekane. Kwa hivyo wewe mwenye uko na msaada wowote, Mungu ukubali Mungu akutumie tu. Hata ukituletea, sitasema sana pesa, sitaomba pesa sana, lakini ukiwezeshwa kutununulia chochote kanisani, hata kutuwekea, tumeweka wiring ya madhabahu hapa mbele, hatujaweka hizo lights, tutashukuru. Barikiwa sana.
Asante sana Pastor Damarris.
Amen.
Kwa ushuhuda wako. Na siwezi chukulia kawaida kwa kutenga muda wako kuzungumza nasi hapa kwa TALES BY NELIMA. And to our audience, thank you so much for tuning in to TALES BY NELIMA. If you're watching us for the first time, kindly make this your home. My name is Edith Nelima. God bless you.
Amen.